16 tutaomba na tutapeleka mwili kwa ajili ya maziko.
Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 26 mstari wake wa kwanza inasema, na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia,
Inasema watu wote wa Yuda wakaungana kumchukua Uzia
naye alikuwa mwenye miaka 16,
akiwa kijana wa umri wa miaka 16.
wakamfanya awe mfalme mahali pa Amasia babaye.
Wanamfanya awe mfalme mahali pa baba yake Amasia. Msomaji kidogo tu. Kijana mdogo wa miaka 16 anachukuliwa kufanywa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo nzuri baba yake alilolifanya ambalo lilivutia watu, wakamchukua kijana wake kumfanya mfalme. Je, wewe kama baba ambaye uko hapa siku ya leo ya maziko ya mama huyu, kuna jambo ambalo umelifanya ambalo watu wa Sorole, ambalo watu wa eneo hili wataweza kukuchukua na kukuweka mahali wakikutangaza kuwa mfalme wao, wakikutangaza kuwa kiongozi wao? Wewe kama baba, kuna jambo nzuri umelifanya ambalo litafanya kijana wako aheshimike ili akaweze kuwekwa mahali palipo sawa. Je, wewe kama baba, ni nini kizuri utakifanya ambacho kinaweza kumfanya kijana wako aweze kuheshimika mahali alipo? Somaji, twende.
Huyo akajenga Elati,
Kwa sababu walimchagua akafanya jambo moja kubwa, akajenga Elati,
akaurudisha kwa Yuda
akaurudisha kwa Yuda
baada ya kulala mfalme pamoja na babaye.
baada baba yake amelala.
Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala.
Sikia, twende.
Akatawala huko Yerusalemu miaka 52.
Akawa kiongozi.